Baraka, lakini kilichonikutanisha leo na wewe bana, Dstv kuna series inaitwa Sarafu. Sijui ushapata nafasi ya kuifuatilia?
Naifuatilia kwa sababu na mimi nilikuwa na kipindi cha Dstv channel hiyo hiyo 160 maisha yangu.
Yeah. Yeah. Ah, okay, yes. Sasa mimi nilichokuwa nataka nikisikie kutoka kwako ni maoni kuhusiana na Sarafu kwa kile ambacho wewe unakitazama.
Maoni ya kile kipindi, kwanza ukimwangalia Sandra ambaye ni mamake Mona Lisa Natasha, ambaye amecheza kama mama, kama mama, kama mimi, kama mama, kama mwingine au kama mzazi mwingine au wakina mama wote kwa ujumla. Kwanza tuache zile tabia. Ukiangalia ile tamthilia kuna fundisho kubwa sana. Ile tabia ya kumwekea mwanaume dawa, baba dawa ili urithi mali peke yako, labda na king'asti au na nini na mwanaume mwingine, zile tabia ni sio nzuri. Maana yake huenda unaweza ukampa mtu sumu asife, lakini hatima yake wewe inakuwa nini? Kama vile alivyofanya Sandra kumpa mumewe sumu ili afe arithi mali, alafu hatimaye mwanaume anakuja anaibuka anatokea. Sasa wewe mwanamke utafanya nini? Pale ndio kinakuja kile kiulizo kile kwenye ile tamthilia. Wewe utafanya nini kama ingekukuta wewe? Kwa hiyo naomba kina mama waangalie ile channel ya Dstv 160 kuangalia ile, ndio maana wanaita sarafu. Mama ni pesa, sarafu ni pesa. Zamani tulikuwa tunatumia hivyo. Kwa hiyo ni pesa, ndio maana umepeleka na ile jina imekuwa sarafu.
Mama, wewe ni mkongwe kidogo kwenye burudani na unaijua vizuri sana na umepata nafasi ya kukaa na wengi ambao wanahusika kuhusiana na sanaa kwa ujumla. Wewe mchango wako, mawazo yako, maoni yako ni yapi kwa industry ya series kwa Tanzania?
Series kwa Tanzania sio kwa Tanzania peke yake. Sasa hivi series ziko dunia nzima, nafuata series. Na ndio maana ukiangalia kulikuwa na series nyingine kwenye TV nyingine ambayo ni Sultani. Unaona watu walikuwa wanaangalia, ni vitu vya zamani ambayo ni historia ya zamani ya kina Sultani walikuwa wanaendelea mambo ya zamani. Kwa zile series zina mafundisho mengi ya kijamii. Au ukiangalia kwa mfano Uingereza kuna ile EastEnders. Sijui jina kamili, kuna series ya muda mrefu. Alafu ukiangalia kuna Isidingo toka wewe unakuwa. Unaona zile uzuri wa series zinavyokuwa zinaendelea. Kwa hiyo series zile zinafundisha mafundisho mengi ya kijamii na hasa hususan jamii ya sisi ambavyo tunaishi, hasa ya Kiafrika na hasa ya nchi zingine. Kila nchi ina tamaduni zake. Kwa hiyo unapofuata zile tamthilia unapata kujua kwamba kwanza unaweza kupata historia ya nchi za zamani, unaweza kupata historia za mitume, mpaka kwenye dini zile series zinaingia. Kwa hiyo hizi tamthilia kusema kweli ni nzuri, na nimefurahi kwamba wasanii wa Tanzania hasa kwenye industry ya film wameanza kutengeneza hizi series ambazo zinapendwa na kila mtu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaangalia muda. Ikifika saa 4 anajua hapa, ikifika saa 1 anajua kuna series hii. Kwa hiyo watu wana cram kwenye majumba kuzifuatilia zile tamthilia.